Kwa majina naitwa Imani Isambo, ni mshiriki wa Gemo Club. Leo nipo kuleta elimu ya punda. Punda nitazungumzia vitu vitatu ambao malisho, matibabu pamoja na namna ya kumtunza mnyama punda. Lakini so nikianza na malisho. Mnyama punda anahitaji malisho kama wanyama wengine wafugwao kwa ajili ya nyama, lakini mnyama punda huyu ni mnyama ambaye anakuwa yuko sawa na wanyama wengine kama ng'ombe, mbuzi, kwa hiyo anakula malisho sawa na hawa wanyama. Sasa tunatakiwa tumlishe mnyama huyu kulingana na matumizi yake. Lakini nikija kuongelea kuhusiana na matibabu ya mnyama punda, mnyama punda ni mnyama ambaye pia tunatakiwa tumfanyie matibabu kulingana na kazi tunazomtumia. Kwa mfano mnyama punda tunamfanyia kwa ajili ya kulima, kubebea mizigo. Sasa katika mazingira hayo, sasa huyu mnyama tunatakiwa tumtunze, tumfanyie matibabu kutokana na dalili tutakazomuona nazo. So kutokana na hivyo, na kwa sababu ya changamoto ya kimazingira, wanyama hao wanakumbwa na magonjwa mbalimbali. Sasa kwa ajili ili kuweza kumfanyia matibabu tunahitaji madaktari ambao wame specialize kwa ajili ya wanyama. Lakini tukija kwa ajili ya kumtunza mnyama punda, mnyama punda tunatakiwa tumtunze kulingana na mazingira, kwamba kutakuwa na mazingira ya kiangazi, lakini kunakuwa na mazingira ya ukame. Sasa tutawatunza wanyama hawa kulingana na vile mahitaji yetu yatakavyokuwa.